Mipya ya kuleta mchango mkubwa katika maendeleo ya soka. Lakini kingine ambacho ni kikubwa, wiki hii kwa wadau wa michezo, najua mnafuatilia, Rais wa CAF Motsepe, jana tulikuwa naye Dodoma, uongozi wa TFF ukiongozwa na Wallace Karia rais, pamoja na upande wa serikali tuliongozwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumezungumza mikakati ya maendeleo ya soka hapa nchini, na Rais wa CAF Motsepe na Secretariat ya CAF wamevutiwa sana na sera nzuri za serikali ya awamu ya sita ya maendeleo ya michezo. Kama mnavyojua, chini ya uongozi wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tumeondoa VAT asilimia 18 kwenye nyasi bandia. Kwa hiyo ina maana nyasi bandia sasa hivi zitakuwa bei nafuu kwa asilimia 18, yani bei inapungua. Kwa hiyo ningependa kutoa wito wadau tuchangamkie hii fursa. Lakini vile vile kupitia Baraza la Michezo, ili tuweze kuwa na timu za taifa ambazo zinajiandaa vizuri, kuna 5% ya michezo ya kubashiri inayoenda hazina, 5% itakuwa inaenda kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo chini ya Baraza la Michezo Tanzania. Ili itasaidia timu zetu za taifa tuweze kujiandaa vizuri. Kama mnavyojua, timu zetu za taifa zilikuwa zinafanya mazoezi kidogo, kwenda kambini, zinakaa siku chache kabla ya mechi kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali fedha. Sasa kwa upande wa serikali, kupitia mfuko huo tutaweza kupata fedha, na kwa kushirikiana na wadau sekta binafsi tutashirikiana kuhakikisha tunajiandaa vizuri katika mashindano ya kimataifa, michezo yote. Na ndio maana nimerudisha Taifa Cup, imerudi mwaka huu tunaicheza, kamati nimeshaiunda na jana wameanza kazi. Lakini pia hata Olympic hatujafanya vizuri, lakini historia inaonyesha Tanzania tulishapata medali mbili. Nyambui na Filbert Bayi watuletea medali mbili mwaka 1980. Kwa historia inatuonyesha kwamba Tanzania inaweza tukijipanga vyema. Kwa hata kwenye michezo sio soka peke yake. Tunataka tuanze kujiandaa vyema, kuinua vipaji. Ndio maana umeona UMITASHUMITA na UMISETA mwaka huu tumerudisha kwa nguvu, na sio mwaka huu tu, itakuwa kila mwaka. Taifa Cup inarudi kwa nguvu, na nipongeze hata Ndondo Cup kwa mkoa wa Dar es Salaam, naona imeleta hamasa kubwa. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wadau wengine mikoa mingine tuendelee kuwa na ligi kama Ndondo Cup. Kwa tukiwa tuna Taifa Cup, tuna ligi hizi ambazo tunazo kila mwaka, lakini unafuu kwenye uendelezaji wa miundombinu ya michezo, nyasi bandia tumepunguza kodi, kwa maendeleo ya michezo tunawapatia fedha wadhamini, kwa mfano mabenki yetu yote nchini, na wale ambao hawajachangamkia katika kusaidia maendeleo ya michezo, ningependa kutoa wito huu waige mfano wa zile benki chache ambazo zimekuwa zikishirikiana na serikali. Ningekuwa na muda wa kutosha ningezitaja, lakini mnazijua ambazo ziko mstari wa mbele. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa mabenki mengine pamoja na sekta binafsi waungane na serikali. Tutazindua mkakati wa maendeleo ya michezo wa kitaifa na Taifa Cup. Yani wadau wajitokeze, tushirikiane kama Azam, Bakhresa Group of Companies wanavyofanya kwa kutoa ushirikiano wa karibu na serikali. Nitoe wito kwa sekta binafsi waige mfano wa Azam kushirikiana na serikali ili kwa pamoja tuweze kutengeneza fursa kupitia michezo kwa vijana wetu wa Tanzania.
Ukiangalia klabu nne ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa kuwakilisha nchi yetu pendwa ya Tanzania, Simba, Yanga, Biashara pamoja na klabu ya Azam ambayo leo imezindua logo, ungependa kutoa hamasa gani kwao, na wewe kama waziri mwenye dhamana ungependa kuambia?
Kwanza nawapongeza wote wanne kwa kazi nzuri. Mafanikio haya yamekuja kwa kazi nzuri ambazo vilabu hivi wanafanya, lakini ningependa kuwapa changamoto. Uwekezaji ambao Azam wameufanya na TFF wa bilioni 225.6, ambapo hata vile vilabu ambavyo fedha ilikuwa ni changamoto sasa vinapata hiyo fedha, sasa hivi patakuwa panachimbika. Kwa hiyo wasibweteke kwamba sisi ni wakubwa, bali wajiandae, na nitoe wito vilabu vyote wajiandae vizuri, tuwe tuna mashindano mazuri ya ligi Na sisi tuko pamoja nao vilabu vyote. Mimi ndiye kaka ndiye baba, nitaendelea kuwapa sapoti, lakini nitoe wito kwa vilabu vyote kuendelea kuzingatia masuala ya utawala bora, masuala ya uadilifu, masuala ya nidhamu. Na umeona Azam FC wamepongezwa kama klabu ambacho kinazingatia maslahi ya wachezaji, maslahi ya walimu, maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo ningependa vilabu vingine ambavyo tulivyo navyo hapa nchini wafanye kama Azam kwenye masuala ya utawala bora. Hausikii Azam FC inalalamikiwa kwenye mambo ya utawala bora. Hausikii Azam FC inalalamikiwa kwenye mambo ya mishahara. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kwa vilabu vingine 15 kwa kile ambacho Azam FC wanakifanya. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Pale klabu kinapofanya vizuri lazima tukipongeze. Kwa hiyo Azam wameonyesha njia na ni changamoto kwa vilabu vingine kuendelea kuiga mfano.
Shukran sana.
Asante sana.
Ya mwisho, tunaona kuna timu nne ambazo zinaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Mwaka jana tuliona Simba waliwakilisha kwenye utalii. Labda nyinyi kwenye sekta yako ya michezo na sekta ya utalii, tutaweza kufanya nini ili mradi kutangaza utalii wetu zaidi kwa hizi timu nne ambazo zinaenda kushiriki mashindano ya kimataifa?
Sawa sawa. Kwa mfano ile slogan ya Visit Tanzania, Simba waliomba ushirikiano wa Wizara ya Michezo pamoja na Utalii katika kupitisha na kuapprove hiyo Visit Tanzania, na uwanja uko wazi.
Naam.
Ndio maana tunaweka mikakati, sera, tunaboresha serikali, tunawezesha ili kutengeneza uwanja wa timu vilabu vyetu kufanya vizuri ili viweze kushiriki mashindano ya kimataifa na kupitia michezo tutangaze utalii. Kwa hiyo ni sera ya serikali kuhakikisha tunafungamanisha michezo na utalii ili vilabu vyetu hivi vinapoenda nje vitangaze nchi yetu. Maana wakienda nje wanabeba jina la Tanzania, wakienda nje wanabeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo sisi serikali tumejiandaa vyema kuhakikisha tunashirikiana na klabu chochote ambacho kinataka tukisaidie katika kuwa na slogan ambayo itatangaza klabu hiyo na kutangaza taifa letu kwenye utalii. Kwa kweli tuko tayari kutoa ushirikiano.